Ni nini kifanyike katika kuifanya hili jiji la Dodoma ambalo mwaka jana mmeshaini kwa kuwa wa kwanza kwa ukusanyaji wa mapato, ambapo napenda niwape hongera sana. Tuendelee kuwa namba moja. Wanasema mara nyingi, it's not an issue of being number one. The biggest risk is retaining the number one. Kwa hiyo na hongera tunazowapeni, mjue kwamba mna kihatarishi kimoja kigumu sana cha ku retain ile namba moja, kwa sababu wenzenu huko kwingine waliko akili zinachemka, tufanye nini kulipiku jiji la Dodoma, ama sio jamani? Kwa hiyo na sisi tusibuteke, tusilale. Na Waingereza wanasema we should think out of the box. Tusifanye kazi kwa mazoea, ndugu zanguni. Na vile vile tuseme tu kwamba ukiangalia nchi yetu, ukweli, ukiangalia nchi yetu ina sheria na kanuni nzuri mno za uendeshaji wa shughuli zake. Wakati mwingine unajiuliza kwa nini mambo hayafanyiki kama ambavyo yanatakiwa yafanyike. Na niseme kwa nafasi yangu mimi kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka 8 ya nchi hii, nilikuja kugundua kwamba ukweli mara nyingi ni udhaifu wa kibinadamu, ni udhaifu wetu sisi ndio unafanya tusifanye majambo yafanyike kama ambavyo inatakiwa. Wakati mwingine tunaweka ubinafsi mkubwa mno, hatuangalii mgongano wa maslahi, na tunafanya vitu wakati mwingine tunajua kabisa kwamba sio sahihi, lakini sasa kwa sababu ya ubinafsi unakuta tunafungwa, macho yetu yanafungwa, hatuoni madhara ambayo yanaweza yakatokea na matendo yetu. Kwa hiyo kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais wetu, kama mtakumbuka alipokuwa anaongea kuhusu kikokotoo cha mafao, alisema na nyie mifuko muangalie matumizi yenu. Wakati mwingine tunapofikiria kupunguza matumizi au kuongeza mapato, ukiangalia matumizi yako vizuri, ukaenda kwa only those necessary expenses, unaongeza mapato. Sasa wakati mwingine hatulioni hivyo, na madhumuni ya hii mafunzo ya siku mbili haya ni yote tutayapitia kwa pamoja. Tutakuwa na mada zitakazotolewa na wataalamu waliobobea zikigusia njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanyia katika kuongeza mapato ya halmashauri yetu. Tutazungumzia mambo ya ushirika kati ya halmashauri ya Dodoma City Council na the private sector kupitia mfumo wa PPP kama njia mojawapo ya kuongeza mapato ya jiji. Na tuiangalie also kwamba sasa hivi nchi ipo kwenye viwanda, si ndio? Na kama mtakumbuka Mheshimiwa Jafo alisema kila wilaya nafikiri iwe na viwanda so many, kila mkoa uwe na viwanda 100. Sasa hizo ni nafasi. Dodoma City Council muone investment, proper investment kama ni one of the ways za kuongeza mapato yenu. Mimi niseme tu kwamba tutajitahidi, na nisiseme kwamba sisi kama waendesha mafunzo haya tutawapeni dawa ya 100 kwa 100. No, thank you. Tutayazungumza, tutayatafakari kwa pamoja na tutakubaliana kwa pamoja the best way forward. Baada ya utambulisho huo, Mheshimiwa Waziri, naomba basi kwa heshima na taadhima nipende kukukaribisha Mheshimiwa wangu, utuzungumze, utuase, utupe maagizo ya utekelezaji ili kwamba utendaji wetu uende kwa matarajio ya watu wa Dodoma na nchi nzima. Asanteni.
Your presence here today and by the fact that you personally requested this training. It is Shared by us. It is also shared by Wajibu, and we greatly value your support of Wajibu's pursuit of an accountable public sector in Tanzania. This is the first time Wajibu is hosting such a training, and we are extremely happy and proud to have cooperated well with your ministry and the Dodoma City leadership to make this training possible. It is our sincere hope that the cooperation we have with Wajibu will bear great fruits for the betterment of Tanzanians' public finance management at both national and local level. Civil society organizations are crucial in making financial accountability a reality. Therefore, we commend Wajibu for taking the lead among civil society organizations in enhancing financial accountability. About this training now, it is about accountability, and accountability is a natural element of every public finance system. What do you do? You plan, you execute the plan, and you control and check. But is this all? There's something missing. What do you do if you notice that things have not been done according to plan? If things have not been done compliant and efficiently? What do you do if the many revenues Dodoma City Council has collected has not been channeled to the optimal purpose? In this case, you hold duty bearers to account. That is crucial. And you ask for change. And I think especially talking here in Dodoma, you all know what change is about. And also talking as a German, I also have a little experience with change, probably even a little bit similar to Tanzania's experience, because I saw the movement of our capital city from Bonn to Berlin. And I also personally saw and experienced what it means if a whole economy changes, because I'm from West Germany, but when the wall came down and everything changed in East Germany, and also a little bit in West Germany, I moved to East Germany, and I was there over years seeing the very positive things of change, but also seeing what it means if change affects individual lives, housing prices going up, jobs being lost. So this process of transition, I know, is not easy. So it also means that accountability and change are one and the same. If you see change coming, you need accountability to make it really happen. And if you ensure accountability, then you